E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tunakutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
hii nokununulia.
E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Juma Lokole. Mange Kimambi pamoja na Juma Lokole. Kuna chats hapa ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuziposti. Hizi ni za madaktari wa ICU kina Maimartha Kwisa pamoja na Juma Lokole. Sasa katika hizi chati kiukweli, unaambiwa huku Mange Kimambi anakuambia huku Juma Lokole waga anajiachia kabisa, anajiachia, yani anajiweka wazi kwamba yeye bwana ni mtu wa aina gani wa upinde. Unaona bwana. Kwa hiyo ameposti hapa hizi chats ambazo hapa inavyoonekana kuna huyu anajiita Keisha ambaye ni producer wa ICU. Naona hapa amekuja na yeye ameanza kwa kutuma voice na nini, na huyu hapa anajiita Tom akaja akaweka pia na voice na nini. Kwa hiyo zile voice manake hii ni screenshot, kwa hiyo zinaonyesha tu ni voice, lakini hatuwezi tukasikia, sio? Sasa Juma Lokole hapa akaja akasema, jamani, mimi makalio yangu yanauma, ambako Juma Lokole yeye ameandika kabisa lile neno lile MK. Kwa hiyo anasema MK unauma, unajua zile, anasema MK unauma, alafu akaweka emoji ya kulia. Unaona bwana, akaweka emoji ya kulia. Sasa huyu hapa akaja akasema da, Tom akaja akasema kwamba siku ya malipo tusionane wabaya tu, tusisahau huu ujinga ise. Juma Lokole akaja akasema mume wangu yupo masaa 24 anachezea dudu tu, anasema nimeblock wageni. Mume wangu yupo masaa, jamani, huyu ni Juma Lokole ameandika mume wangu yupo masaa 28 nachezea dudu tu, nimeblock wageni, nimeblock wageni. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa kauli hizi wa kwanza, kauli yake ya kwanza alikuwa wanachati, alafu akaja tu akaandika MK unauma jamani. MK unauma, alafu akasema mume wangu yupo masaa 28 nachezea dudu tu, nimeblock wageni. Mange Kimambi akaja akasema kwamba Juma Lokole huko kwenye grupu lao la ICU ndo anajiachia na uchoko wake wala haoni shida. Huyu akaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu akaja akasema kwamba nyie, hehe. Huyu akaja akasema kwamba nyie kimeumana. Sikuwahi kuamini kama Juma Lokole anajihusisha na hayo mambo. Anasema kwamba ya Allah, kwa baraka ya mwezi huu mtukufu nilindie kizazi changu na cha wenzangu. Unaona bwana, so watu hapa wana pray. Akaja akasema kwamba anasema kwamba usitake kila mtu aamini unachoamini. By the way, kuna huyu Dayoni hapa akaja akasema kwamba nyie wa vizazi. By the way, huyu Dayoni yeye ni mtu ambaye ameshabadilisha mpaka jinsia, alikuwa mwanaume akabadilisha mpaka jinsia akawa mwanamke. Kwa hiyo huyu hapa akaja akasema Mungu nilindie kizazi changu, nyie wa vizazi waga mnanichekesha sana, nyie wa kizazi waga mnanichekesha sana. So manake Dayoni anaamini kwamba hawa ambao wanasema kwamba Mungu nilindie kizazi changu, yeye anaonaga ni kama vile wanajisumbua tu. Anaona kama huyu hapa Dayoni anasema mimi aga mnanichekesha sana. Huyu akaja akasema kwamba usitake kila mtu aamini unachokiamini wewe. Amejiombea yeye na kizazi chake kwa sababu anaona sio sahihi, which is true. Niendeleeni, ila waacheni watu waombee vizazi vyao. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake kama nyie, kwamba mtoto wake awe kama nyie. Anasema kwamba nyie endeleeni tu kufurahia. Mwingine akaja akasema kwamba wewe si baridi poa, unaingiliwa hata popo hapo ulipo mwanaume mzima, umeona hupendezi, umeamua kubadilisha jinsia. Huyu akaja akasema kwamba umekuwa kisa Bobrisky kapendeza. Yakaja akasema kwamba Rafu Juma Lokole is proud. Huyu akaja akasema natamani kucheka ila nikikumbuka dada wa kazi hajaona siku zake naishiwa nguvu. Yakaja akasema ndo hawa, anasema kwamba kakutana na mguu wa mtoto shogangu. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole kuna siku jamani. Yakaja akasema pia kwamba kuna machizi humu wanahusisha haya mambo na dini. By the way, kuna comment zingine nakuwa naziruka kwa sababu watu wanahusisha na mambo ya dini.
Huyu akaja akasema kwamba kuna machizi humu ndani wanahusisha haya mambo na mambo ya dini. Anasema kwamba sasa mtu kuwa dini fulani, anasema kwamba akifanya kosa inalaumiwa dini yake. Alafu mbona Dayoni amebadilisha jinsia alafu ni yeye anasema kwa okay. So hapa by the way watu wanasema tabia ya mtu isijumuishwa na dini. Hicho ndicho cha kuzingatia sana. Tabia ya mtu isijumuishwe na dini. Sije kawa kwamba labda Dayoni ni Mkristo, amebadilisha jinsia zake basi Ukristo uonekane hauna maana. No. Labda Juma Lokole ni Muislamu amebadilisha, ndo hivyo amejiingiza kwenye mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, basi uonekane Uislamu haufai. No. Kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Dini ni dini, mtu moja moja ni mtu moja moja. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba ni hapo, anasema kwamba cha kuchekesha, tathmini zinasema Arusha kunaongoza haya mambo ya ushoga. Hasa pia kwamba according to Mwakyembe na tunajua Arusha. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole, huyu akaja akasema kwamba alafu huyu jamaa na msikitini waga anaenda kweli kweli. Anasema kwamba da, Mungu amsamehe, astaghfirullah. Huyu akaja akasema mimi asipendi umbea nusu nusu, natamani nifungue hizo voice nizisikilize. Yeye akaja akasema pia kwamba lipia hapo dada, huko ni bata batani. Yakaja akasema pia kwamba kama wewe ni Yanga like hapa. By the way leo Yanga wanacheza au sio? Kwa sababu kwamba du, yani leo sasa ndo nimeamini, kwa siku zote nilikuwa nahisi wanamsingizia. Yakaja akasema jamani, hivi kwa mfano akiumwa tumbo si anajisaidia mwenyewe.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.